Chanzo cha magonjwa,
The source of the diseases is the wounds of your heart.
majeraha ya moyoni. Luka sura ya 6
Luke chapter 6,
mstari wa 37.
verse 37.
Biblia inasema, msihukumu nanyi hamtahukumiwa,
The Bible says, "Judge not and ye shall not be judged.
msilaumu nanyi hamtalaumiwa,
Condemn not and you shall not be condemned.
achilieni nanyi mtaachiliwa.
Forgive and shall be forgiven."
Watu wengi leo wamekuwa wagumu kuachilia.
So many people are very hard to forgive.
Majeraha ya moyoni
The wounds of your heart
ni chanzo kikubwa
is a very big source of diseases.
cha magonjwa. Wengi wamejeruhiwa,
So many people are being hurt.
mioyo imejeruhiwa
Their heart has been injured.
na wamebeba machungu ndani ya mioyo
And they are carrying so painful things in their hearts.
na hawawezi kusamehe.
And they can't forgive.
Wanasema moyo unapobeba,
When the heart is carrying,
moyo unapokuwa mgumu kuachilia,
when the heart is hard to forgive,
kuna magonjwa lazima kufuatilia.
there are diseases which will follow you.
Ugonjwa wa kwanza,
The first disease is pressure.
pressure. Pressure.
Pressure.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio unakwenda za kupima unakuta moyo umetanuka.
You go to a checker, you find your heart is not fine.
Mara pressure kupanda, mara kushuka.
You have a pressure flowing and lifting up.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Ugonjwa wa pili, unakuwa hujisikii kuwa karibu na wengine.
The second disease, you don't feel okay when you are around people.
Unakuwa mtu wa kujitenga.
You find yourself staying away from people.
Na hii ni mbaya.
And this is very bad.
Majeraha ya moyoni yakikomaa,
When the injuries of the heart will become so big, you become in death.
huyu mtu anaelekea kwenye mauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Yesu anasema achilieni
Jesus said, "Forgive, and you'll be forgiven.
nanyi mtaachilia, nanyi mtaachiliwa.
And you'll be forgiven."
Moyo wako umebeba nini?
Your heart, what is it carrying?
Moyo wako umembeba Yesu
Is your heart carrying Jesus?
au moyo wako umembeba mtu?
Or your heart is carrying a person?
Au moyo wako umebeba ile historia ya yale matukio yaliyotokea kipindi hicho?
Or your heart is carrying your situation?
Moyo wako umebeba nini?
What does your heart carry?
Kuna wengine ndani ya mioyo yao,
Some are in their hearts.
mioyo imebeba matukio yaliyotokea kipindi hicho,
Their hearts are carrying situation.
bado hajasahau ndani ya moyo.
Long time situation have not forgiven, forgot them.
Akifumba macho tu hivi anayaona,
When he closes their eyes, he sees the situation again.
akiwa anatembea hivi anayaona.
When he walks, he saw the situation.
Inawezekana kuna ukatili ambao uliuona
Maybe there's something bad happened to you, and it entered into your heart, and you carrying that situation.
ukaingia kwenye moyo wako ukaubeba ule ukatili. Inawezekana ulimwona mama, baba akimfanyia mama,
Maybe you saw your father doing it to your mother,
ukaona baba akimfanyia mama,
and you saw it to your father doing it to your mother, and from that day,
na tangu kipindi hicho umechukia wanaume.
you hated men.
Unaona wanaume ni wale wale.
You saw the men that are the same.
Moyo wako umebeba, moyo wako umeshikilia, hautaki kuachilia.
Your heart is carrying. Your heart is holding. It doesn't want to leave it.
Ndio maana umekuwa madada wa ajabu, haujipendi tena, una uko ovyo ovyo, kwa sababu moyo wako umebeba.
That's why you become sober. You don't take care of yourself. You just normal. Because your heart is carrying.
Moyo wako hutaki kuachilia.
Your heart doesn't want to forgive.
Moyo ukibeba, hata wewe mwenyewe hujithamini.
When the heart is carrying, even you can't have worth in yourself.
Moyo ukibeba, hata wewe mwenyewe unakuwa hujithamini tena, unakuwa sio yule tena, unakuwa very rough, kwa sababu moyo umebeba.
When the heart is so hard, you can't have worth on yourself. You're not the same again. You become very rough. Because your heart is carrying.
Kwa sababu ndani ya moyo kumebeba maamuzi mle.
Because inside your heart is carrying a relationship.
Kwa hiyo moyo unapobeba, moyo unaposhikilia, maamuzi yako
When the heart is carrying, when the heart is holding, you are disciplined because of being held.
yanakuwa yameshikiliwa. Hauwezi kuamua kama mwanadamu, hauwezi kuamua kama mwanzo, hauwezi kuwa kama mwanzo.
You can't look like a human being. You can't reason like a human being. You can't be like the same you became.
Hata system ya maisha yako inabadilika.
Even the sitting on your life, it changes.
Kwa hiyo chanzo cha magonjwa ni majeraha ya moyoni.
So the source of diseases is the wound of your heart.